Matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua yakiendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na viongozi.
Kama ni kweli hawa watu wanasema hii serikali yao imekuwa ni kampuni na sisi hatuko pale ndani, basi sisi hatuwalipi taxes kwa hiyo serikali, kwa hiyo kampuni ambayo we are not shareholders in that government.
Sasa amerejelea matamshi yale, ila akiweka wazi kuwa watakaopata nafasi za uongozi ni wale waliounga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Matamshi ambayo yalisafishwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akisema serikali ya Kenya Kwanza itawahudumia Wakenya wote bila kujali ngome ya mrengo wowote wa kisiasa.
Nasisitiza kwa sababu nataka ile porojo ya watu kusema kwamba serikali ya Ruto ina ubaguzi ama serikali hii itakuwa na ubaguzi, wawache porojo kwa sababu tumechaguliwa na Wakenya wote na tutahudumia Wakenya wote.
Kazi ya maendeleo itafanyika kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Korogocho, juzi tulikuwa Nyanza, mipango ya maendeleo, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi, lakini wale wafanyikazi wa kumsaidia rais atatafuta wale ambaye wanakubali na kuamini the bottom up economic transformation agenda, kwa sababu ndio wanaelewa ajenda yake.
Haya yakitokea kufuatia misururu ya maandamano mengi ambayo wanaazimio wamekuwa wakiandamana.
Kwa hivyo hawa jamaa watulize boli, ama mnasemaje? Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Nyinyi mlikuwa na miaka 5 ya mahandshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremusha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele, walikuwa na nafasi yao wakaharibu.
Rais William Ruto amejitokeza kimasomaso akisema hamna Mkenya atakayewatisha wengine, akishikilia kuwa Wakenya wote watakuwa chini ya katiba ya Kenya.
Say it again, nobody is going to threaten Kenyans. Nobody is going to drive in this country using impunity. We are going to be governed by the rule of law.
Viongozi hao wamezungumza katika hafla ya kuzindua kamati itakayosuluhisha swala la kusafisha mto wa Nairobi ambao unaaminika kuwa chimbuko la magonjwa mengi jijini Nairobi, kaunti ya Machakos na Makueni.
Anybody who pollutes the river must pay for it. Mahasla, hakuna haja mahasla watoe 100 million to clean this river.
Those who are polluting our rivers with sewage, I put you on notice because that must stop.
Kamati hii inajumuisha aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu hata baada ya mahakama kutupilia mbali uteuzi wake kufuatia madai ya ufisadi. Zablon Macharia, Undugu TV.